Kwa majina naitwa Dennis Wanjala. Kitu ambayo mimi nataka kuongea ni hii maneno ya finance bill.
Kutoka wapi? Kuongea ama kuelezea?
Sisi kama Wakenya hatutakubali Mkenya kuweza kubebeshwa mzigo ambayo William Ruto anataka kutuletea.
Na president wako
You are wise.
Sisi kama Wakenya lazima tushikane against William Samoei Arap Ruto.
You are wise, mtu wa UDA bwana.
Na mimi nilisema mimi nina support William Ruto hapo UDA. Lakini maneno ya kubebesha wananchi mzigo mzito ambayo haifai, sisi tumekataa.
Tumekataa. Tumekataa.
Sababu kitu ya kwanza, kama William ako genuine, anataka Wakenya walipe ushuru.
Na Mudavadi si yako hapo prime minister, mbona atetei
Kitu ya kwanza anafaa afanye, kitu ya kwanza anafaa afanye ni moja. Hatukatai kulipa ushuru, Wakenya wanafaa kulipa ushuru, lakini kitu moja afanye. Kitu ya kwanza, tukienda hospitali ikuwe matibabu ikuwe free, hiyo ni ya kwanza. Education ikuwe free, barabara zetu zitengenezwe. Hiyo sisi hatutabisha na William Ruto, lakini huwezi kutubebesha maneno ya kulipa ushuru alafu isitoshe miaka 2 imeisha, Ruto hajafanya maendeleo yoyote, amefanya zero. Sasa sisi hatutakubali kitu kama hiyo, na mimi nataka kuambia Wakenya popote walipo, popote walipo, mahali Wakenya wapo, sisi haijalishi wewe ni Mkikuyu, haijalishi wewe ni Mluya, haijalishi wewe ni kabila gani, lazima tushikane kama wananchi against William Samoei Arap Ruto.
kama Waluya? Sema kama Waluya. Haujaitwa ni Mkalenjin,
Unajua anajipiga kifua akisema ati 2027 ati ni sure bet, ati yeye lazima akuwe rais. Nani alisema ati Ruto lazima akuwe president?
Ruto anataka pesa kupepea.
Ati 2027 eti lazima akuwe president?
Sio lazima bwana.
Kama Wakenya wanaweza amua kwa kauli moja kuwa hawataki Ruto, Ruto hawezi kuwa president.
Tunataka Gachagua.
Ruto hawezi kuwa president.
Gachagua.
Mimi naongea hivi kwa uchungu, sababu ukienda saa hii Mama Lucy, wale wamama wako huko wanazaa, wameshindwa kununua hata Pampers peke yake, ile cotton ya damu ikitoka, wamama wameshindwa kununua.
bado analipishwa.
Linda mama ametoa.
Alafu hapa anakuja hapa kutubebesha mzigo ya ujinga na kusafiri kila saa yenye haileti mafanikio yoyote katika nchi.
Haileti Deno Deno, Deno, Deno shika.
Mimi kama Mkenya mzalendo, tumeamua kuwa ya kwamba tumeamua kuwa ya kwamba
Deno, Deno shika. Deno shika. Deno aina Deno. Hutaki sikatae.
tutaweka campaign against William Ruto. Tutaenda kwa vijiji kuambia wananchi kuwa ya kwamba masaa imefika, tushikane na tufukuze huyu mkora anaitwa William Ruto.
Mikono.
Aende wapi?
Mtu wa UDA.
Sina masaa,
Mtu wa UDA.
Sema Sugoi,
niko na masaa,
Mtu wa UDA.
sema
niko na masaa,
Mtu wa UDA.
Sugoi,
niko na masaa,
Mtu wa UDA.
Sugoi,
niko na masaa ya
Mtu wa UDA.
Sugoi.
kuokoa wananchi.
Mtu wa UDA.
Sisi kama wananchi sasa, mimi ni Mluya, hata mandugu zetu wa Mount Kenya ni Bantu kama sisi, lakini nyinyi mkiangalia wananchi wanaendelea kuumia.
Deno, you are wise. Deno, nipe namba simu nikuwekee M-Pesa. You are wise.
Mimi nataka kuambia MP yoyote, MP mwenye amebeba makende sawasawa, anasema ataenda kupitisha hiyo finance bill, tutapatana na wewe na tutapambana na wewe.
Na MP wa Mount Kenya wote.
MP yoyote mwenye anaona ametosha 2027, mwenye anaona
Asikanyage, asikanyage.
Deno weka namba, Deno weka namba yako hapa Deno.
ametosha, MP yoyote mwenye anaona,
Deno weka namba yako hapa hivi.
Wacha nimwekee.
ngoja usini disturb, MP yoyote mwenye
Hutaki mihera.
Kumbe unajua Kizungu.
ameona ametosha na anaona William Ruto atamuokoa 2027 na anaona ako na makende sawasawa, walai bilai, enda kwa hiyo bunge, pitisha hiyo mswada, alafu toke nje, tutapambana na wewe.
Warai birai.
Na ninaomba, naomba, naomba, sababu spika anatoka kule Bungoma, nataka kumuomba, tunataka
MP wa Mount Kenya.
Moses Wetangula,
Papa Roma.
hiyo voting, tunataka hiyo voting,
useme Wetangula, ita jina yake si ni Wetangula na ni wenu.
tunataka hiyo voting, tunataka hiyo voting ikuwe wazi, mtu aseme kama anapinga ama anakubali kwa mic hivi, tumuone huyu MP.
Usiweke namba yako hapo.
Na kama hatutakutuma nyumbani, walai wewe ni mwanaume. Sisi hatutaendelea kuumia. Wananchi wanaenda hospitali hawapati matibabu. Hivi majuzi mliona dawa ya polio ilikosa.
Hata huyo alikuwa PNU wakati wa Kibaki, huyo Wetangula
Hivi majuzi mliona
ni msaliti.
dawa ya dialysis ikakosa hospitalini, watu wakakufa.
Ikosa.
Denno, kwa sababu ya hiyo chukua 500 Denno.
Sasa kwani
Na anajiita Dr. William.
Samoei Ruto.
tutaendelea
Anajiita Dr. William.
tafadhali, kwani sisi tutaendelea tukisema tuna sapoti rais na watu wanakufa mahospitalini? Hiyo kitu sisi kama wananchi tumekataa, na nataka kuambia wananchi, kama uko kwa kijiji, uko wapi, ambia wananchi kuwa ya kwamba masaa imefika, sisi tushikane.
Hatuwezi.
Hakuna mtu mwingine atatuokoa.
Ni sisi wenyewe.
Wakenya,
Sisi wenyewe lazima tujiokoe kwa mikono ya huyu fisi.
sema individual.
Sisi hatutakubali tena kuweza kunyanyaswa, kuweza kukosa kuweka wanawake wetu mzuri,
Hatuwezi linda individual. Individual. Na individual.
Eh.
watoto wetu hawaendi shule, na William
Ah.
Individual.
Ruto kazi yake ni kuchukua ndege na kusafiri. Sisi tumesema wananchi, tafadhali tushikane mkono.
Kujilinda na ati ameshapanga mpaka mtoto yake. Mpaka mtoto yake ati loe loe in future time.
Haijalishi wewe ni Mkikuyu, haijalishi wewe ni Mjaluo, haijalishi
Wachani mimi bana.
Wewe ni Mkisii.
wewe ni Mkisii,
Si ni ukweli?
Wewe Mbukusu.
haijalishi wewe ni Mbukusu,
Wataenda sokoni mapema
Mgiriama.
haijalishi wewe ni Mgiriama, tushikane wananchi,
na uloya yao na upilot yao.
Mtaita.
tushikane wananchi, tumfukuze William Samoei Ruto na MP wale watamsupport.
Eh. Huyu fisi.
Ati kijana yake ni
Wale
Ichung'wah.
lawyer, mwingine ni pilot.
MP watasupport Ruto, chuma chenu
Kuria Kimani
Ati wamepanga,
kimotoni, lazima tuwapeleke nyumbani,
Moro.
mmepanga kama karate, munaenda nyumbani,
na sisi tutakuwa kwa TV. Kitu mimi ninajua MP wangu ule wa Bumula, kitu najua MP wangu ule wa Bumula anaitwa Jack Wamboka, ashapiga no.
munaenda kukua lawyer kwa nyumba yenu. Unajua
Huyu ako wise.
Huyo ako sawa, huyo ametetea watu wa Bumula sawa sawa.
Hiyo ni kama Muchomba.
Babu Owino pia amepiga no.
Sasa kuna MP wenye wanatembea kama Osoro na ule anaitwa Didmus Barasa. Didmus Barasa, yule MP, ule kijana ako kule Kimilili, anapenda sana kudanganya wananchi wa Kimilili. Nataka kukuambia Didmus Barasa, enda upitishe hiyo finance bill. Kama kweli Didmus Barasa una makende kweli imejaa,
2027.
Ine, mwambie makende ine, makende ine, kama ako na makende ine.
tutakupeleka nyumbani. Watu wa Kimilili, nataka kuwaambia kuwa ya kwamba masaa imefika. Kijimutu kinapanga aje? Masaa imefika, lazima wananchi waamke, na tumeamka kutuma William Samoei Ruto nyumbani.
Ah.
Tumeambia baba aendelee safari
Sikia.
Uongo.
ya kuenda AU,
Rudia.
Uongo.
Rudia.
lakini masaa imefika
Eh.
Uongo.
ya wananchi kushikana
Uongo,
Aha, tufanye
na
uongo.
nini?
kupeleka Ruto nyumbani,
Rudia
Ah!
kupeleka Ruto nyumbani, kupeleka Ruto nyumbani.
Hey! Hey!
Mimi siwezi kuwa mtu wa UDA alafu wananchi wanaumia, wananchi wanaumia alafu naniita UDA, UDA, UDA mafia kuku.
sio ye, sio sisi tumesema, ni yeye amesema.
Haya.
Saa hii mimi mafia kuku,
Yule arudia.
Ah! You are wise, bwana.
wananchi hawataumia ukiniita mimi ni wa UDA.
You are wise. Yeah, you are wise.
Siwezi simama na rais mwenye anaendelea kuumiza watu.
Sema Ruto must.
Hey!
Unaendelea,
Sema Ruto must.
ODM!
unaendelea,
Wacha nikuvalishe ODM leo.
ODM!
ngoja
Nakuvalisha saa hii.
Mvalishe
imagine
Eh!
ODM.
una
ODM!
Mvalishe ODM.
ODM!
Omoshi niwache
ODM!
Mvalishe ODM.
Content yake. ODM!
Vangu, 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 vangu.
ODM!
Vangu, vangu.
ODM!
mimi sitaki ODM.
Banguo, banguo.
Vangu.
Wacha nimalize, wacha nimalize Omoshi.
Si ODM.
Banguo.
Sawa.
Wacha nimalize.
Karibu ndani.
Wacha nimalize.
Karibu ndani.
Yaani wacha umvalishe nguo.
Sitaki nguo.
Wacha uvalishwe.
Sitaki, wacha nimalize, huyo anataka kuongea.
Utaki aje? Alafu tukuvalishe.
Wewe bado uko UDA. Wewe bado uko UDA.
Wananchi, mimi nikiendelea kumaliza, mimi ninaomba wakazi wa huko Mount Kenya na wakazi wa Western na wakazi wa Nyanza na wakazi wa Coast, masaa imefika, watoto wetu lazima tukue pamoja.
Wacha uvalishwe. Endelea. Ni huyo.
Raila Odinga ako anaenda AU. Sasa saa hii ni sisi tujiokoe, na huyu mtu kama hatutashikana, huyu mtu atarudi 2027.
Arudi
Hawezi!
Tunataka
wapi?
Hawezi!
2027 Ruto akose kura ya kuiba. Na nikimalizia nataka kuona sasa, nataka kurudi kwa English kidogo.
Hata tunataka aibe.
English.
Kuma hiyo kizungu.
I want to take this opportunity to tell the
Oh yes.
Yo.
United States of America, because are the one supporting William Samoei Arap Ruto with all implementation that
Yo.
Resources required.
William Ruto is undertaking.
Yes.
We want to take this opportunity and warn the United States of America That 2027, it will not be a walk in the park of William Ruto.
Ah. Mm. Ah.
We are going to make sure that we send William Samoei Ruto home.
Hey. Hey.
Home.
After that, we don't want the United States to help William Ruto to steal election in 2027.
Mm. Yeah.
Because we know and we are aware and we are aware that we are aware,
People are tired. And the Kenyans, we are tired. Kenyan, we are tired.
we are aware that United States of America will help William Ruto to steal election. If William Ruto will steal election in 2027,
Mm.
Kenya will be.
then Kenya will be another more than 207.
Kenya will be.
We
That is, I am warning the United
Kenya will be
mm.
States of America.
Mm.
You can continue helping William Ruto, but I want to tell you, Kenyans are tired.
with his style.
The way William Ruto is driving this country, we are tired.
Yes.
And we are going head on with William Ruto 2027. Thank you.
Wow.